Hali gani mtazamaji wa Global TV Online? Leo ni Jumanne ya Oktoba 10 mwaka huu wa 2017. Karibu katika News Updates. Jina langu naitwa Isri Mohamed. Kesi ya raia 40 wa Ethiopia waliokuwa wanakwenda Afrika Kusini wakipitia Tanzania imeahirishwa leo hadi Oktoba 13 mwaka huu katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Kesi hiyo ilikuwa imekuja kwa ajili ya kusomewa maelezo ya awali. Watuhumiwa hao walikamatwa wakisafirishwa na madereva kampuni ya Dangote Cement inayomilikiwa na mfanyabiashara tajiri Afrika Aliko Dangote. Watu hao ni Hussein Hassan na Juma Mtambo na Sadick ambao wiki iliyopita dhamana yao ilikuwa wazi. Awali kesi hiyo ilipofikishwa mahakamani hapo, mwendesha mashtaka wa uhamiaji Novatus Mlay alimuelezea hakimu mkazi mkuu Victoria Nongwa kuwa washtakiwa hao wanakabiliwa na makosa matano ambao ni kuingia nchini kinyume na sheria. Ilidaiwa Septemba 25 mwaka huu watuhumiwa walikutwa maeneo ya Mbagala-Kongowe wakiishi bila kuwa na kibali. Kosa lingine ni usafirishaji usio halali linalowakabili madereva wa Tanzania waliowasafirisha, ambapo inadaiwa Septemba 20 mwaka huu maeneo ya Mbagala-Kongowe na Mtoni Mtongani walikutwa wakisafirisha Waethiopia hao kwa kutumia gari ambalo ni mali ya Dangote Cement kuelekea Afrika Kusini. Baada ya kusomewa makosa hayo, raia hao wa Ethiopia walikiri makosa yao, ambapo Watanzania walikana na wakili Mlay alisema upelelezi wa kesi hiyo bado unaendelea. Hakimu Victoria Nongwa alisema washtakiwa waliokana makosa wanaweza kupata dhamana kwa kutimiza masharti ya kuwa na wadhamini wawili waaminifu, ambapo washtakiwa waliokiri kosa walitakiwa kusomewa maelezo ya awali. Asante kwa kuangalia News Updates kutoka hapa Global TV Online. Jina langu naitwa Isri Mohamed na nakutakia wakati mwema.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa, kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu. Jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.